My family members to celebrate with us today.
Wako hapa kusherehekea pamoja na sisi leo hii,
And the whole church, Kimalewa, is here today
na kanisa la Kimalewa lote liko hapa siku ya leo ili kwamba likaweze kusherehekea pamoja nasi leo hii.
to celebrate with us today. I want to say I'm honored because of you.
Nataka niseme ya kwamba nimesikia kuheshimika sana kwa sababu ya nyinyi.
I took one couple in Kamsinde.
Nilichukua wapendwa wawili wale wanatoka Kamsinde,
As a family, they were seated, they are a family.
wamekuja kama jamii, mke na mume, vile wamekaa hivyo upande huu,
And then there is a son to them.
alafu huyo ni mwana kwao, huyo ni mwana kwao.
So I asked that they bring the family to us.
Na hivyo nilikuwa naomba ya kwamba walete hiyo familia kwetu leo hii.
Let me believe they will have time to speak.
Wacha niamini ya kwamba watakuwa na wakati wa kuongea jambo kidogo.
Yes? Maliza. Okay, so with the permission granted
Na kwa sababu nimepewa hiyo nafasi
by the planner and the coordinator of this meeting, Pastor Shem,
na wale ambao wanasimamia nafasi hii ya leo ambaye ni mimi,
they have time to speak maybe a few moments later.
tutakuwa na wakati wa hao kunena baadaye kidogo.
So I want to appreciate Kamsinde Church
Na hivyo tena nataka nikaweze kusherehekea kanisa la Kamsinde kwa sababu ya kutupokea sisi.
also for receiving us. They were very joyful, and we have seen from their deeds.
Walikuwa na furaha sana, na hiyo tumeona kutokana na matendo yao.
Thank you so much, Mama.
Nataka niseme asante mama
Thank you sana, Mzee.
na mzee pia ninasema asante sana.
Mzee wa Kwabubi, thank you so much.
Aha, asante sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I picked this mzee with reason
Niliona nitembea na huyu mzee kwa sababu maana wamekuwa baraka sana.
because they are blessing with this man. To me, I call him Lunani because he's a wisdom man like Lunani here.
Kwangu mimi huwa namuita Lunani kwa sababu yeye ni mwenye hekima tu kama mzee Lunani wa hapa Kimalewa.
I'm sure age-wise they're almost the same.
Nina uhakika ya kwamba kwa miaka ni karibu analingana, na ni mzee ambaye amejitoa sana, na kwa hivyo asante sana.
But he's a very committed man. So thank you so much. We have met Mwalimu, a son to this family.
Tumekutana na mwalimu ambaye ni mwana kwa hawa jamii.
Hallelujah.
Haleluya.
We have the grace. Siwezi hubiri kanisa langu mwalimu peke yangu.
Aha, yeye ako na neema hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Huyu lazima tuhubiri na yeye.
Ehe.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
As the church is, but we are trusting God that God will take us far.
Kama vile kanisa ilivyo, na hivyo pia tunaamini Bwana ya kwamba Bwana ataweza kutupeleka mbali.
So for the few weeks we have been with Mwalimu,
Na kwa hivyo kwa wiki kadhaa ambayo tumekuwa na huyu mwalimu, tumekuwa tunaingiana sana.
we are bonding. So very soon, Kamsinde Church will be full of teachers.
Na kwa hivyo hivi karibuni, kanisa la Kamsinde litakuwa limejawa na walimu.
Hallelujah.
Haleluya.
So Mwalimu, karibu sana.
Na kwa hivyo karibu sana mwalimu.
We bless the Lord because of you.
Tunalibariki jina la Bwana kwa sababu ya wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Kamsinde Church greets you.
Kanisa la Kamsinde limetuma salamu.
I was there yesterday, and they are happy.
Nimekuwa huko jana na wamefurahi sana.
Yani furaha yao ni kwamba unajua walikuwa wanafikiria kwamba nitarudi. Sasa wamesikia kwamba wanaenda kuniambia farewell uende, sasa wakafurahi zaidi. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
So we are happy for them, they are happy,
Kwa hivyo hao ni watu wamejawa furaha, na pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
and we thank God for the same. God has been very gracious to us for the few weeks we have parted,
Mungu amekuwa ni Mungu wa neema sana kwetu kwa wiki kadhaa ambao tumekuwa tumetengana, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu.
but we thank God for everything. When Uzziah died, Isaiah saw the Lord.
Wakati Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
For those who are getting, they are getting it.
Wale ambao wanaikamata iko sawa, wamepata.
I've seen so many, so many, so many Isaiah seeing the Lord here.
Nimeona Isaya wengi sana wameanza kuona Bwana hapa.
I do attend the prayers.
Mimi huwa nashiriki maombi hapa asubuhi, na kuna baadhi ya mikutano ambayo huwa ninakuja hapa na ninaona jinsi vile Mungu anasongesha kanisa.
I do attend some meetings. And I see how God is moving the church. So the gap is a God of filling gaps.
Na kwa hivyo Mungu ni Mungu ambaye ni wa kujaza mapengo ikija.
So don't worry about how the gap will be filled.
Kwa hivyo usijali sana na vile hiyo gap itaweza kujazwa.
God is doing it.
Mungu ako tayari kuifanya na tayari ameanza kuifanya.
And He is doing it. So thank you for the Isaiahs who are seeing the Lord.
Na kwa hivyo asante sana kwa wale wa Isaya ambao wameanza kumuona Bwana.
I came to motivate you and to encourage you and continue seeing the Lord.
Mimi nakuja tu kuwachochea moyo kwamba tiwa moyo na muendelee kuona Bwana tu hivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't think if I have a strong message today,
Sijui kama niko na ujumbe mzito kama vile naweza fanya kama siku ya leo.
but Acts chapter 3 verse 6.
Lakini sasa katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6,
Allow us to see a few things here.
niruhusu tu ya kwamba tukayapitie mambo kadhaa hapa, alafu tunabariki Mungu.
And then we bless the Lord.
Hallelujah. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have I given it to you.
Na Petero akasema, fedha na dhahabu sina, lakini kila ambacho niko nacho nitawapea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka, inuka na utembee.
In the name of Jesus of Nazareth, walk up, rise up and walk." So I came to say to Isaiah here,
Nimekuja kuambia Isaya ambao wako hapa ya kwamba inuka na utembee.
rise and walk. That's the message.
Hiyo ndio ujumbe wangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Rise and walk.
Kwamba inuka na utembee.
Praise the Lord. The Bible calls the gate of the temple beautiful.
Biblia inaita male malango ambayo ilikuwa inaingia hekaluni ya kwamba malango mazuri.
I told Kamsinde that a church is identified by beauty.
Niliambia Kamsinde ya kwamba kanisa linatambulika na uzuri wake.
Are you getting what I'm saying?
Unapata kile ambacho niko nasema
Is identified by beauty.
ya kwamba kanisa linatambulika na uzuri wake.
We cannot think about our homes
Hatuwezi kufikiria juu ya boma zetu
and not think about the church.
tukose kufikiria juu ya kanisa.
So the church is identified by two things.
Na kwa hivyo kanisa linatambulika kwa vitu viwili, ile uzuri ambao uko pale, na pia
The beauty, and also it's a place where people get solution.
ni mahali ambapo watu wanapata suluhisho.
They understood this, the church,
Wao walielewa kanisa,
because they brought the lame man always at the gate of beautiful,
maana walileta huyu jamaa ambaye alikuwa kilema akiwa amekaa palango pale panaitwa pazuri, wakiwa wanafahamu ya kwamba wale watu ambao wanaingia kanisani hawawezi kosa fedha, na hata kama walikuwa ni watu hawajaokoka, walikuwa wamejua ya kwamba watu ambao wanaenda kanisani hawawezi kosa kuwa na pesa ya sadaka, hawawezi kosa kuwa na pesa ya kutoka mchango, hawawezi kosa kitu katika mifuko zao.
knowing that people going to church, they cannot miss money. Even if they were not born again, they knew that people going to church, they cannot miss sadaka, they cannot miss a love offering, they cannot miss anything to carry. That is why they not take the man to Chwele Market.
Na ndio sababu hawakumpeleka huyu mtu kwa market kule, walileta huyu jamaa kwa lango lile liitwalo pazuri.
They brought the man at the gate of beautiful. Let me encourage you, church, that the church is a solution being.
Wacha nikutie moyo kanisa, ya kwamba kanisa ni suluhisho letu.
Hallelujah.
Haleluya.
So they brought the man at the gate of beautiful
Na hivyo wakaleta huyu mtu katika lango pale panaitwa pazuri,
and said he will get automatically and obvious
na wakawa wanafahamu ya kwamba watakuwa kwamba wazi
they will get a solution.
ya kwamba na atapata suluhisho lake mahali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
So when people were going to church,
Na hivyo watu walipokuwa wanaingia kanisani, na kwa bahati nzuri walikuwa wanapita katika ile lango, na Peter alifahamu ya kwamba leo hii tuko tunaenda kuomba,
lucky enough, they were passing there. And Peter understood that today we are going to pray, but we are not carrying sadaka.
lakini sasa leo hii hatujabeba sadaka.
But they could make a plan B.
Na kwa hivyo wakawa na suluhisho la pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they must give a solution.
Maana ilikuwa ni ya kwamba lazima watoe suluhisho, na wakasema fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu Kristo ambaye
And they say, silver and gold we don't have. But by the name of Jesus Christ, whom we are carrying, even if we are missing silver and gold, but we are carrying the owner of silver and gold, who knows the solution to each and every one of us.
tumembeba, hata kama fedha na dhahabu hatuna, lakini sasa tumembeba yule ambaye ni mwenye fedha na dhahabu, ambaye ana suluhisho kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Hallelujah.
Haleluya.
We walk by the legs and by the coordination of all the parts of the body.
Tunatembea kwa miguu, na hizi viungo vyote vinavyofanya kazi tunakupatia uwezo wa kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
When the legs are feeble,
Kama miguu zako zimekuwa hafifu,
it is hard to enjoy the kingdom.
inakuwa ni vigumu sana wewe kufurahia ufalme.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Allow me to talk about the weapon.
Wewe niruhusu nikaweze kuzungumzia juu ya silaha.
Hallelujah.
Aha.
Of arising and walking.
Silaha ambazo zitakuwezesha uinuke na utembee.
So, how do we arise and walk?
Je, utawezaje kuinuka na utembee?
By having our legs that were feeble to get strength and to run again.
Kwa kukuwa na miguu zetu ambazo zilikuwa dhaifu zikapate nguvu na zikaweze kukimbia tena.
I encourage you, church, that maybe you are feeble in giving,
Ninakutia moyo kanisa ya kwamba wewe huenda wewe ni dhaifu katika kutoa, huenda umefika nafasi ambayo unakata kukata tamaa kwa kuyafanya kazi ya huduma.
you are almost giving up in doing the ministry. I came to say to you, get strength in your legs again.
Nimekuja kukuambia leo hii ya kwamba baada nguvu katika miguu zako tena, uinuke na utembee.
Arise and walk. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Church Kimalewa we must arise and walk because we carry the strength of this ministry.
Kanisa la Kimalewa lazima tuinuke na tutembee, maana sisi tumebeba nguvu ambayo inapatikana katika huduma hii.
No feebleness around again.
Hatuhitaji udhaifu tena.
If you are in praise and worship, you must do an extra mile.
Kama wewe uko katika kikundi cha sifa na ibada, lazima sasa usonge hatua ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
When the source of a river dries,
Wakati yani chemichemi ya mto inakauka, sasa hiyo mto yote inatangazwa kwamba haiko tena.
the whole river is declared dead. Understand that we draw strength from Kimalewa.
Na ile kiwango ambayo sisi tunapata nguvu kutoka Kimalewa,
Understand, church, that we draw strength from here.
yani sisi kanisa, kwa sababu tunatoa nguvu zetu katika kanisa hili,
Hallelujah. So we need you to arise and walk
Na kwa hivyo tunahitaji kwamba nyinyi kama Kimalewa muinuke na mtembee na muende katika hatua nyingine.
and move extra mile. If it's prayer, we must double prayer.
Kama ni maombi, lazima tufanye maombi maradufu.
With Kamusinda, we can be selfish and pray for the Kamusinda alone.
Kama Kamusinda tunaweza kuwa na jua na uchoyo na tuombee labda Kamusinda peke yake, lakini Kimalewa nyinyi hamna lingine, hamna lingine ya kwamba muinuke na muhakikishe ya kwamba Sichei imeamka, ya kwamba Kamusinda imeamka, kwamba Chepkwony pia imeamka, Temba pia imeamka.
But Kimalewa, you have no option. You have no option. It's to arise and make sure that Sichei arise, that Kamusinda arise, that Chepkwony arise, that Temba Temba arise. What is affecting Mukhwea should be a concern of the mother.
Kila ambacho kinaathiri kanisa la Mukhwea lazima liwe ni kitu ambacho nyinyi mnashughulikia.
So arise, Kimalewa, so that we can draw strength from you.
Kwa hivyo inuka Kimalewa, ili ya kwamba tukaweze kupata nguvu kutoka kwenu.
So that whatever Bishop is saying, it come to pass in Kamusinda.
Na hivyo sasa kasisi lolote lile ambalo atasema lazima litakamilike kule Kamusinda, lazima litakamilika katika makanisa yetu,
It come to pass in our churches. So that when you go to Kamusinda,
ili kwamba unapoenda katika kanisa la Kamusinda utatambua ya kwamba hata kama uko mbali na Kimalewa, basi umepata tu kanisa kama Kimalewa, kwa sababu kila ambacho kiko Kimalewa lazima kikaweza kuonekana kule Kamusinda.
you realize that you are away from Kimalewa, you are at the end of the meeting. Because what is in Kimalewa should replicate what is in Kamusinda. But if you have a change in things,
Lakini kama tutakuwa na utofauti wa jinsi tunafanya vitu, basi sasa itakuwa ni ya kwamba chanzo cha hizi vitu inakauka.
then the source is dry. So the source arise and walk.
Sasa nyinyi kama chanzo lazima uinuke, inuka na utembee.
Arise and walk. Hallelujah.
Haleluya.
If men Kamusinda shall arise,
Kama wazee wa Kamusinda watainuka, lazima wazee wa Kimalewa wainuke kwanza.
Kimalewa men shall arise. If mamas in Kamusinda shall arise, Kimalewa shall arise.
Kama wamama wa Kamusinda watainuka, wamama wa Kimalewa lazima wainuke.
If youth in Kamusinda shall arise, Kimalewa you should be fire.
Kama vijana wa Kamusinda watainuka, basi chanzo chake ni ya kwamba vijana wa Kimalewa wainuke kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting what I'm saying here?
Unapata kile ambacho niko nasema?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we arise together.
Na hivyo tunainuka pamoja na tunatembea pamoja.
We walk together. This journey is not easy.
Hii safari sio rahisi,
But we need the strength from the source.
lakini tunahitaji nguvu ambayo inatoka na chanzo cha kila kitu.
I thank God for the love of the Father, Bishop
Na kwa hivyo asante pia kwa sababu ya upendo wa kasisi wetu Bishop na pamoja na mama.
and Mama. Hallelujah.
Asante sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gets almost every Sunday an information from Kamusinda.
Kila wasiku yeye huwa anapata habari ambayo inahusu kanisa la Kamusinda.
And kama nimelala sijamwambia Kamusinda, anasema kwamba leo jana huku niambie mambo iliendaje Kamusinda. He's very concerned.
Yaani anashughulikia sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is the strength we need as a church.
Na hiyo ndio nguvu ambayo tunahitaji kama kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uliza praise Kamusinda inaendelea aje? Kwa sababu sasa usikuwe selfish hapa, hauna option.
Aha, ndio hiyo.
Hauna option.
Yes.
Hallelujah. You are managers of all these churches.
Wewe ndio mama wa hii makanisa yote.
Hallelujah.
Ehe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ukikuja huko tutakuheshimu kama mama, kama baba, kwa sababu umetoka the mother.
Mama. Sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So vya koko sisi tufanye. Wewe vya koko hapana. Ambia jirani sisi vya koko hapana.
Yako hapana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we need strength from you.
Maana tunahitaji nguvu itokayo kwenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have no option of quitting.
Hauna lingine ya kwamba tunaacha.
Hauna option of quitting.
Hakuna nafasi utaacha.
Hallelujah.
Hey.
I was telling Madam Faith that kama uko hapa church under a tough bishop Bisolo, na hujafika mahali kuona ya kwamba you want to quit, then hujaanza.
Nilikuwa naambia Mama Faith. Hey.
Then hujaanza.
Hujaanza.
Hallelujah.
Hey.
Kama umefika mahali kusema kwamba hata leo siendi kanisani, then umeanza.
Sasa hapo ndio umeanza.
Hallelujah. Na hauna option ya kutoka. Hauna option ya kutoka. When you come in the ministry, kama hujaifika mahali kuacha hii ministry, kuacha ministry ya Mungu, then hujafika bado.
Hujaanza.
Hallelujah. Kama umefika useme kwamba hata hii kitu ni kama haibambi, then umeanza. Ambia jirani umeanza.
Umeanza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Unafika mahali ambapo unaona ya kwamba hakuendaki, lakini you are pushed to the next level. Hallelujah.
Hallelujah.
Then you pick up and continue.
Alafu unaanza pale na unaendelea.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
So we are drawing strength from Kimalewa.
Na kwa hivyo tunapata nguvu zetu kutoka kanisa la Kimalewa.
So understand that we are drawing strength from you.
Na hivyo elewa ya kwamba sisi tunatoa nguvu zetu kwenu.
In all ministries, we draw strength from the church here.
Katika huduma zote sisi tunatoa nguvu zetu kwetu.
Because we honor the grace
Kwa sababu sisi tunaheshimu ile neema ambayo iko katika Kimalewa hapa.
that is in Kimalewa. We have gone to Kamsinde not as kwa sababu tumejituma.
Tumepelekwa kule Kamsinde.
Tumetumwa na bishop.
Yes.
Kwa hivyo lazima yeye we honor the grace upon him so that we can continue.
Na hivyo tunaheshimu ile neema ambayo iko juu yake ili ya kwamba sisi tuweze kuendelea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we also honor the graces of the fathers in the land of Kamsinde.
Kama vile tu pia tunaheshimu ile neema ambayo iko kwa baba wale ambao kule Kamsinde.
Those who have gone ahead of us.
Wale ambao wameenda mbele yetu.
Hatuendi na kiburi ya kwamba tumekuja hapa kama mwalimu, tumekuja hapa kama Kimalewa tunajua kufanya vitu. Kuna watu walienda mbele zetu. Wakafika Kamsinde na penetrate the marketplace.
Yes.
So we honor them and we appreciate them.
Kwa hivyo tunawaheshimu na pia tunawashukuru.
Tuna meet, we have done the survey in the marketplace and we have realized that we have churches that are doing well.
Tumefanya utafiti kule Kamsinde na tumetambua ya kwamba tunayo makanisa ambayo yanafanya vizuri sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
You ask, you walk around, everybody say inashiriki kwa hii church, inashiriki kwa hii church. Vile Kimalewa inasema Kimalewa inashiriki Victory, inashiriki Victory. Lakini kuna kanisa huko zimeenda sasa zimefanya vizuri. So to win the marketplace
Na kwa hivyo kuweza kuhifadhi ile masoko
is to honor the grace that has gone ahead of us
ni ya kwamba tunaheshimu neema ambayo ya watu wale wapendwa ambao wameenda mbele yetu kule Kamsinde.
in Kamsinde. Churches like Revival Springs are doing well in Kamsinde.
Makanisa kama Revival Springs yanafanya vizuri sana kule Kamsinde.
They are doing very well. They are worshiping very well.
Wanaabudu vizuri sana.
There are good churches there that are doing very well.
Na kunayo makanisa mazuri sana ambayo yanafanya kazi ya Mungu vizuri sana.
We submit to their labor
Na hivyo sasa sisi tunaenda chini ya neema ile kwa kuwaheshimu ili ya kwamba sisi tukawe na upenyo pia.
by honoring them so that we can penetrate easy. Hallelujah.
Hallelujah.
Very soon tutawaita tu tuwabariki na tuende sema kwamba we have done good.
Hivi karibuni tutawakaribisha kanisani mwetu na tuwaambie ya kwamba mmefanya kazi nzuri sana hapa, naomba ya kwamba tuombee sisi pia tumekuja.
And then we say ya kwamba pray with us. We have come. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was talking to one of the leaders of pastoral team.
Nilikuwa naongea na mmoja wa wale wachungaji wa kile kikundi cha wachungaji kule.
Nilijaribu sana kuexplain Kamsinde kwa sababu haijulikani. Nasema Victory Church iko Kamsinde. Ah, sisi tunajua Kimalewa. Ah. Sisi tunajua bishop, ana explain mpaka bishop na kila kitu. Ana mimi najua bishop. Nasema hapana, there is a church ilianza kitambo sana hapa Kamsinde. Nimekuja hapo. Anasema kwamba sisi hatujui hiyo. But praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
So we are honoring those graces so that we can walk with them.
Kwa hivyo tuko tunaheshimu zile neema ili ya kwamba tutembee pamoja nao.
They teach us how to walk in that land.
Wanatufundisha vile tunaweza tembea katika nchi ile.
Kamsinde is a land of so many issues.
Kamsinde ni nchi ambayo imejawa na vitu vingi sana.
So you cannot just enter and then start doing your own things.
Hauwezi tu ingia na uanze kufanya tu vitu zako.
Lazima uulize wanakitumble. Bana kitu? Na kitumbe wanywa? Lazima orebe. Na kitumba na kitumble.
Wewe ni uza tu.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
So we don't go to that area
Kwa hivyo hatuwezi tuenda katika maeneo yale
like others and say kwamba una madharau
kama tu wengine alafu na tuna madharau.
na kuanza kuandika majina ya kwamba wanaabudu miungu na kusema maneno juu yao. Tunaenda hapa tunaona the grace ambayo wako nayo.
Naenda pale na kuheshimu neema ile ambayo wako nayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So please, we must rise up and walk
Kwa hivyo lazima tuinuke na tutembee kama kanisa.
as a church. So we need a church that is strong with the legs,
Kwa hivyo tunahitaji kanisa lile ambalo liko na nguvu na pia miguu ambayo ni mzuri, ili ya kwamba likaweze kutembea katika yale maeneo.
so that we can walk to the breadth of the land. Hallelujah.
Aha.
And these legs, hallelujah, must be ordained to walk
Na haya hii miguu lazima likawe limetiwa wakfu kutembea pamoja na Petero na Sila na watumishi wa Mungu ambao wametiwa wakfu, na hivyo wanatangaza, wanasema ya kwamba tunapatia uwezo wa kutembea.
by Peter and Silas, by the servants of God who are ordained and say, I give you power to rise. Hallelujah.
Haleluya.
Don't go Your own way.
Usiende tu njia zako.
Work under the leadership.
Wewe fanya kazi chini ya uongozi.
Work under the grace that is available.
Wewe fanya kazi chini ya ile neema ambayo iko, ili ya kwamba wanapokuambia inuka na utembee uende Kamsinde, wewe inuka na utembee uende Sichei.
So that they can say, arise and walk to Kamsinde. Arise and walk to Sichei. Arise and walk to Chepkwani.
Inuka na utembee uende Chepkwani.
Hallelujah. So we must walk under Peter and Sila so that they can have the anointing to make us strong, to make us walk and go to the next level.
Hallelujah. Na hivyo sasa lazima tufanye kazi chini ya Petero hapa, ili kwamba tuwe na hiyo upako kutufanya sisi tukawe na nguvu, kutufanya sisi tutembee na tuende katika hatua ingine.
When you start walking, you cannot stay stagnant.
Unapoanza kutembea hauwezi koma wewe pale.
It means you are progressing.
Hiyo ina maana ya kwamba uko unasonga mbele.
We may not start progressing because we are not honoring the graces.
Hatuende tusianze kuenda mbele saa hii, kwa sababu sisi hatuheshimu ile neema ambayo imepewa juu yetu.
We are not honoring the grace that is there.
Hatuheshimu neema ile ambayo iko juu yako.
There are things that can be done in our lives,
Kunazo vitu ambavyo vinaweza tendeka maishani mwetu,
but that does not give us an opportunity
na hii sasa hiyo haitupatie leseni ya kwamba sasa sisi tunaanza kukosea wale watumishi wa Mungu heshima, ili ya kwamba tuanze kuinuka na tutembee.
to dishonor the men of God, so that we can arise and walk. Any dishonor makes your legs feeble.
Ile kutokuwa na heshima inafanya miguu yako inaanza kuwa dhaifu, inafanya miguu yako inakuwa dhaifu, na hivyo hauwezi kutembea peke yako.
It makes your legs feeble. And you can never walk and go. Hallelujah.
Aha.
Sunday school arise.
Sunday school muinuke.
Ah, hallelujah.
Aha.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Unajua hawa wapendwa watatu wa Kamsinde nimesema kwamba hata kama wachache. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Unajua Pastor Barasa alitufanya maneno huko. Hata kama tuko wachache, but when they say arise, you must shout.
Ehe.
Mpaka huko juu wasikie.
Mpaka ujue sikie.
So they must shout. Hallelujah.
Kwa hivyo lazima wapige kelele.
Bwana asifiwe sana. So when I say at Sunday school arise, we must say we arise.
Ehe. Naposema Sunday school inuka, lazima tuseme tunainuka.
We agree and we arise.
Tunakubaliana na tunainuka.
Sunday school arise.
Haya, Sunday school inuka.
Hallelujah. Sunday school arise.
Arise.
Mamas arise.
We arise.
Youth arise.
We arise.
Men arise.
We arise.
Praise and worship arise.
Arise.
Praise and worship arise.
Arise.
Intercessory team arise. We arise and walk.
Arise. We arise.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must arise and walk because we honor the grace that is there.
Lazima tuinuke na tutembee, maana tunaheshimu neema ile ambayo iko pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our body parts, they are our weapons of next level.
Yaani zile viungo vyetu vya mwili ndizo silaha za kutusongesha katika hatua nyingine.
The legs and the hands that God gave us.
Ile miguu tuko nayo na mikono ambayo Mungu ametupea, ehe, hizo ni silaha.
Hallelujah. They are weapons. Moses was given a weapon of the hand
Musa alipewa silaha ya mkono, akaambiwa kwamba mahali utaenda wekelee mkono wako, kila ambacho kiko katika mkono wako, na hiyo mkono ukawa silaha ya kumwezesha asonge hatua nyingine.
and said, wherever you go, lay your hand. What is in your hand? So the hand was a weapon for his next level. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua, hallelujah, was given the weapon of the leg so that when he walks on the bread,
Yoshua, haleluya, alipewa silaha ya miguu ili kwamba yeye alipokuwa tu ya kwamba azunguke atembee, ehe, miujiza ilikuwa inatendeka.
hallelujah, the miracles were happening. So identify the parts of your body and use as a weapon.
Kwa hiyo wewe tambua viungo vya mwili wako na utumie kama vyombo vya silaha.
Hallelujah. That's why the Bible says, go ye.
Na hiyo ndio sababu inasema ya kwamba ondokeni,
Don't go minus the weapon of warfare.
usiende bila silaha ambayo Mungu amekupea.
I came to activate those weapons of warfare.
Mimi nimekuja ili ya kwamba nikachochee zile silaha, ili ya kwamba zipokee neema, zisonge na zianze kutembea na zisonge katika hatua nyingine.
That they receive grace to move and walk and to go to the next level. Arise and walk, church.
Inuka na utembee kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
If somebody was getting who could arise physically and walk.
Kama mtu alikuwa ananipata hii ujumbe angeinuka tu na mwili wake na anaanza kutembea tu.
Hallelujah. Bwana asifiwe Kimalewa. Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
We arise and walk in this land.
Tunainuka na tunaanza kutembea katika nchi.
Go to Milembe, enter the parts of Lukosi, of Buyanji, walk in Kapkateny, walk in other parts of the area.
Wewe enda Milembe, enda katika zile sehemu za Lukosi na ule Buyanji, tembea kule Kapkateny, tembea katika sehemu zingine maeneo hayo.
Let you be realized that you are walking in the breath and in the land of the living.
Wacha wakutambue ya kwamba unatembea. Unatembea katika nchi ya wanadamu wa hai.
Hallelujah.
Aha.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
We arise and walk.
Tunainuka na tunatembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses was given the hand as a weapon.
Musa alipewa mkono kama silaha.
I came to activate your hand as a weapon
Mimi nilikuja kuchochea mkono wako kama silaha
so that we can arise and walk
ili kwamba tuweze kuinuka na tutembee,
and make sure that your hand is working
na uhakikishe ya kwamba mkono wako unafanya kazi, ili ya kwamba miujiza na ishara sianze kutokana na hiyo mkono wako.
so that miracles and signs can come to pass. Hallelujah.
Haleluya.
The walls of Jericho went down
Zile ukuta wa Yeriko uliweza kuanguka chini kwa sababu ya huduma ya kutembea.
because of the ministry of walking. That's why we do prayer walks.
Na ndio sababu huwa tunafanya maombi ya kutembea.
We walk around physically so that we can possess the land.
Tunatembea kando kando kwa mili zetu tukiomba ili ya kwamba tukaweze kumiliki nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We arise and walk.
Tunainuka na tunatembea.
Irrespective of our situations,
Licha ya hali zetu ambazo tunapitia,
we have the strength to walk.
tuko na uwezo na nguvu wa kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We may not have silver and gold today, but we are carrying the power of God.
Huenda tusiwe na fedha na dhahabu leo hii, lakini tumebeba uwezo wa Mungu.
Every sickness that has held you down for all this time to make you feeble, not to enjoy this kingdom, I came to command it by the power
Kila magonjwa ambayo imekushusha chini kwa muda huu wote, kufanya wewe ukuwe dhaifu, ili ya kwamba usifurahie matunda ya hii ufalme, nimekuja kuamrisha kwa uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba inakufanya sasa, inaacha sana wewe sasa, inaachana na wewe leo hii katika jina la Yesu.
of the Lord Jesus Christ that it leaves you now. It leaves you now. In the name of Jesus, every weakness of your body parts that is holding you not to walk in the breadth of the land, I stand by the order of the grace of God to release, I to declare, I release now in your life in the name of Jesus.
Kila udhaifu ya sehemu zozote za mwili wako ambayo inakufanya hauwezi tembea katika uchungu wa ulimwengu, ninasimama kwa amri ya Mungu na kutangaza ya kwamba unaachiliwa sasa katika maisha yako katika jina la Yesu.
Arise and walk.
Inuka sasa na uanze kutembea.
Arise and walk.
Inuka na uanze kutembea.
For you are free now.
Na wewe uko huru sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Prophets in the land, arise.
Manabii wa nchi inuka.
I heard the prophetic word for this girl.
Nilikuwa na neno la unabii kwa huyu msichana.
Kimbia tu kuje, kimbia tu kuje, kimbia tu kuje. Hallelujah. In the name of Jesus Christ.
Haleluya. Wewe kuja tu na neno la unabii kwako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. In the name of Jesus. He has a gift of prophetic word.
Hili ni neno la kinabii.
I decree and declare, let the prophecy arise in you.
Ninatangaza na kutabiri ya kwamba na unabii uinuke ndani yako.
Let the prophetic word arise in you.
Leta neno la unabii inuke ndani yako.
Arise and walk in prophecy.
Inuka na utembee katika unabii.
Arise and walk in prophecy.
Inuka na utembee katika unabii.
I release grace of prophecy upon you.
Ninaachilia neema ya unabii juu yako ya kwamba kuanzia leo utasikia Bwana na Bwana ataweza kuelekeza kila utafanya kwa ajili ya huduma yake, ya kwamba sasa uinuke, ya kwamba unabii uinuke, pokea hiyo muujiza katika
That from today you shall hear the Lord, and the Lord shall direct you what to do for the sake of this ministry. Prophets, arise. Prophets, arise. Receive that grace in the name of Jesus.
Wacha wafanyike kuwa bora, wakaweza kufanyika kuwa bora.
Make them to be presentable. The mothers in your hands, the leaders under your watch, make them presentable.
Wamama ambao wako katika nyumba, viongozi ambao wako chini yako, wacha wafanyike kuwa bora,
They shall stand not to be ashamed because of the grace upon you.
watasimama waaibishwe, kwa sababu kuna neema juu yako.
Arise and walk.
Inuka na utembee, inuka na utembee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Arise and walk. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Arise and walk to the breadth of the land.
Inuka na utembee kwa neema nje ile, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Pakatabose.
Yes.
The men in your ministry, I decree and declare, let the grace of leadership be upon you.
Wanaume ambao wako chini ya huduma yako, ninaomba ya kwamba ile neema ambayo iko yako juu yako kiongozi, ya kwamba watasimama chini yako.
That leaders and ministry men shall not be. I decree and declare that let men arise.
Ninatangaza leo hii ya kwamba nawacha kila mwanaume ainuke, kila mwanaume ainuke kupitia kwako, kila mwanaume ainuke kupitia kwako, kila mwanaume ainuke, kwamba watakosa katika boma zao
Through you, let men arise. Through you, let men arise. Through you, let men arise. They shall not lack in their house by the knowledge that God is giving you.
kwa neema ya upako ambao Mungu anaachilia juu yako.
All men shall not be ashamed in your homes.
Kila mwanaume atakuwa na kitu katika boma yako, hawataaibika katika boma zao.
All men shall not be ashamed in your homes. All men under your watch shall arise to be presentable.
Wale wanaume ambao wanakaa chini yako watainuka na watakuwa wanaume utukufu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I speak grace over your lives. I speak grace over your lives.
Unaposimama ikiwa chini ya neema hii, naachilia neema juu yako kwamba nawacha iwe hivyo katika njia zako na katika maisha yako,
That let it be so in your mouth and in your watch. That men shall be flourish.
na Bwana atainuliwa, na kwamba wanaume hao wataweza kufanya vizuri katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba na wale wanaume ambao watawalea, ya kwamba nchi itaweza kuwalea, nchi itaweza kutoa, itaweza kuzalisha,
That men shall flourish. In the name of Jesus. The land shall produce. The land shall produce. The land shall produce. The land shall produce. The agriculture shall produce.
yaani nchi itaweza kuzalisha, na wanaume wale wakulima wataweza kuzalisha, wale wafanyabiashara watazalisha,
The farmer shall produce. The businessman men shall produce. All those servants shall produce.
na wale ambao wanafanya kazi watazalisha katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Receive the grace of leadership.
Pokea hiyo neema ya uongozi, pokea neema ya uongozi.
Receive the grace of leadership. Kimalewa, I speak to you.
Ninaonena kwako kila mtu ambaye ananisikiliza, ninanena kwako ya kwamba uinuke, uinuke na utembee.
Every ear hearing me, I speak to you, arise and walk. Arise and walk. Let the grace of God be with you.
Wacha neema ya Bwana iwe juu yako, wacha neema ya Bwana ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Let the grace of God be with you. In the name of Jesus, I speak grace over my Father.
Ninanena neema juu ya mama, juu ya baba, ya kwamba wacha neema ya Bwana ikawe juu yako.
Let the grace of God be speak to you. I speak healing over your life.
Ninanena uponyaji juu ya mwili wako, ninanena uponyaji juu ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo.
I speak healing over your life. In the name of Jesus Christ. Be whole again.
Wewe kuwa mzima tena, pokea uzima tena, ukaweza kupokea uzima tena katika jina la Yesu Kristo.
Be whole again. Be whole again. In the name of Jesus Christ. Every disconnection of your body, I speak under the word and the power of the Holy Ghost.
Kila hali ya viungo vyako ambavyo ninanena chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa uwezo wa neema ambayo Mungu ameachilia kwako, ninakwambia inuka sasa.
By the power that was given to Zacchaeus, I prophesy every bone and every organ that's not working well, I command it to come back.
Kila mfupa na kila sehemu ya mwili wako ninaiamuru kuanzia leo ya kwamba inapona katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command the kidneys, I command the livers, I command the lungs, I command the pancreas, I command the intestines to work in the name of Jesus.
Ninaamuru figo zako, ninaamuru hata ufigo wako, ninaamuru kila sehemu yako, ninaamuru zote, ninaamuru hata ya kwamba zinafanya kazi vizuri katika jina la Yesu Kristo.
The Lord of replacement, the Lord who made all these parts, as a sure replacement.
Ya Bwana yule akurejesha, Bwana yule akurejesha vitu, ataachilia vitu vizuri juu yako.
I speak, oh God, there is a divine separation.
Ninanena hivi ya Bwana, tuna neema ambayo inashuka ya uungu na operation ambayo inafanyika kwa mwili wako, juu ya mwili wako sasa, katika jina la Yesu Kristo, na kwamba na heshima ya Bwana, leta ile neema ambayo uko nayo kwa watumishi wa Mungu na ukawaheshimu watumishi wa Mungu.
There is divine operation now over your body now. In the name of Jesus Christ, let the honor of God, let the honor that you have to the servants of God and honor the servants of God. I speak to you.
Ninanena kwako ya kwamba ninanena juu ya maisha yako, uende na machangamoto ambayo unapitia katika maisha, lakini kwa sababu umeheshimu baba zako, ninanena juu ya maisha yako.
Let it speak to your life. You may have the challenges of life, but because of honor of the Father, I speak over you. Receive grace to go.
Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya kufanya vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Receive the grace to flourish. In the name of Jesus. The Lord is blessing you.
Bwana anakubariki na Bwana hata anakupea
And the Lord is giving you the grace of kingdom financing.
neema ya kushika pesa.
Receive in Jesus' name.
Ipokee sasa katika jina la Yesu.
The beauty of the church is in your hands.
Uzuri na urembo wa kanisa uko katika mikononi mwako.
May the Lord provide for you.
Wacha Bwana akakutana na uhitaji wako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. We love the Lord and we bless the Lord.
Tunabariki Bwana na tunamuinua Bwana.
Let the grace of God minister to us.
Wacha na neema ya Bwana ikakutuhudumie katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Somebody once again say, I arise.
Mtu aseme inuka, ninainuka, ninainuka, ninainuka.
I arise. I arise. I arise.
Ile neema ya kuwa mwombezi juu ya wamama haitakoma tena katika nyumba yako, haitakoma tena katika nyumba hii, haitakoma tena katika nyumba hii, kwa sababu inategemea wewe.
over the mamas never stop in this house. Never stop in this house. Don't stop in this house. Because it wholly depends on you. I take oh my Father, I release you to the spirit of intercession.
Ninakuachilia kwa Bwana, ninakuachilia sasa ya kwamba na neema ya uombezi ya kwamba inakuja juu yako.
Let the Spirit of the Lord be on you.
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, let the church not be dry cold.
Wacha kanisa lisiwe na mahali pa kulia, maana Bwana amekuweka pale na anakuweka nafasi na anakutenga kwa sababu ya huduma wa kumsifu na kusimama kama mwombezi.
Because the Lord is positioning you and blessing you and ordaining you for ministry of praise, of worship, of intercession. Receive that grace.
Pokea hiyo neema.
You are positioned to watch
Umesimama katika pengo kama wewe ambaye ni mlinzi katika milango za wamama wote.
as a watchman in the gates of all mamas. I speak and declare.
Wanatangaza na kunena
You may not be leader today,
ya kwamba huenda sio kiongozi leo, lakini hiyo tunaandaliwa kwa sababu ya uongozi wa kesho.
but that is a preparation house. In the name of Jesus Christ, pray for all mamas and let them arise again for the glory and honor of your name.
Katika jina la Yesu Kristo, ombea wamama wote na wamama wainuke tena kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Church, let all arise.
Kanisa, wacha sisi zote tuinuke, wacha zote tuinuke, wacha zote tuinuke na tutembee katika nchi katika jina la Yesu Kristo.
Let all arise. And let all arise and walk in the breadth of the land. In the name of Jesus Christ. My brother, in the name of Jesus, the God has God positioned you to greatness.
Ndugu yangu, katika jina la Yesu, Mungu amekuweka katika nafasi ya ukuu.
Stand with the ministry.
Wewe simama na huduma, tanda na huduma.
Stand with the ministry. But when God blesses you, is going to bless you with a lot of finances.
Wakati Mungu anakubariki, anaenda kubariki na pesa.
Remember this, that you shall stand with the ministry.
Wewe kumbuka hili ya kwamba wewe utasimama na huduma, utasimama na huduma.
You shall stand with the ministry. Stand and make sure that Kimalewa builds.
Hakikisha hivi ya kwamba Kimalewa imejenga, ya kwamba Kimalewa inajenga.
That Kimalewa builds. Let not the servants of God lack.
Isiwe ya kwamba watumishi wa Bwana wanakosa,
Let not the servants of God, let not them lack.
isionekane ni kama kwamba watumishi wa Bwana wanakosa, kwa maana Bwana amekutia wakfu na amekubariki na pesa zote.
Because God has ordained you and has blessed you with all the finances. Let Bishop not lack.
Usiwe umekosa, kasisi asipite nafasi ya kukosa, wachungaji wasipite nafasi ya kukosa.
Let Bishop not lack. Let pastors never lack. You are the watch over the leaders.
Wewe ndiye msimamizi na mwangalizi wa uongozi wote, simama pamoja nao.
Stand with them. I release the grace of financial breakthrough.
Ninaachilia neema ya fedha katika miguuni mwako, ninaachilia fedha katika miguuni mwako, uipokee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
I release the financial breakthrough upon you. Receive it in Jesus' name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We thank you and we bless your name.
Wacha Mungu alibariki jina lako.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunalibariki jina lako Bwana, na kwamba tunapoinuka na kuanza kutembea tena, unaenda kutusaidia, unaenda kutusaidia.
We bless your name, O God. That as we arise and walk, O God, you are going to help us. We are going to help us. Somebody just raise up your voice and go out to the Lord.
Inua tu sauti yako na useme, Bwana, kama kulikuwa na kitu ambacho kinakusumbua, ambia tu Bwana.
If you have something, you have a need, we can pray. We can pray with you even you can pray.
Unaweza kuomba tu pamoja, inua tu mkono wako na useme, Bwana, mimi nainuka.
And say that, Lord, I arise. Lord, I arise.
Bwana, mimi nainuka.
Lord, I arise.
Bwana, mimi nainuka.
Lord, I arise.
Bwana, ninainuka.
Oh, my Father, and walk again.
Baba yangu, ninatembea tena.
I have been down for years.
Nimekuwa chini kwa muda wa miaka mingi, nimekuwa chini kwa miaka mingi, basi leo hii ninainuka, ninainuka leo hii na ninaanza kutembea tena.
I have been down for years. But I arise. I arise and walk again. We thank you, Father.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, King of Glory, that you are making the Mother Church arise and hold us in the name of Jesus Christ.
Baba, tunakushukuru ya kwamba unafanya kanisa hili linainuka tena na linasimama tena katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have here, you have a need, just run on the altar, we pray with you.
Kama unahitaji lolote, kimbia hapa mbele tafadhali, tuombe pamoja.
We have the grace to release upon your life
Unahitaji ambalo umekuwa linakusumbua katika maisha yako, kimbia hapa mbele, kimbia mbele katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Father, in Jesus' name, you hear the cry of your people.
Baba, katika jina la Yesu, wewe unasikia kilio cha watu wako.
I decree and declare that every need of this mama, I release freedom now.
Ninasimama hapa kutangaza ya kwamba na kila hitaji la huyu mama ninaliachilia sasa katika jina la Yesu.
I release freedom now over these souls that are here today.
Ninaachilia uhuru sasa juu ya hizi mioyo ambazo ziko hapa mbele sasa.
I release freedom now in the name of Jesus.
Ninaziachilia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Somebody at the back, pray for them.
Kama uko huko nyuma, tafadhali waombee.
Pray for them and release the grace.
Unaweza tu anza kuwaombea sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I release you free. I release you free.
Ninawaachilia huru sasa. Ninaachilia mkawe huru sasa.
Every sickness upon you, every generational issues upon you, I release you free now.
Kila magonjwa ambayo iko juu yenu, kila hali ya ugumu ambayo iko juu yenu, achilia mkawe huru sasa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
The freedom of the Lord is upon you.
Uhuru wa Bwana uko juu yenu.
As I lay hands upon you, thank you, Lord, because God is leading you.
Ninapowekelea mikono yangu juu yenu,
Hallelujah.